Jambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Hali sio shwari huko Kongo katika eneo la Goma Airport ambako kuna Watanzania zaidi ya 40 ambao wamekwama, hawana msaada wowote hadi sasa. Wengi wao ni madereva wa malori. Kuna baadhi ya Watanzania wamenasa mjini Goma katikati ya mapigano kati ya M23 na majeshi ya Kongo, hawana msaada wowote hadi sasa. Waasi wa M23 wanadhibiti eneo kubwa la Goma, lakini bado majeshi ya serikali ya Kongo yanadhibiti eneo dogo la Goma. Watanzania waliokwama wanasema eneo ambalo wapo lipo chini ya majeshi ya Kongo na wapo kama kilomita 1 au nusu kilomita kutoka yalipo majeshi ya Kongo, na bado eneo ambalo wapo halijatekwa na M23. Kwa hiyo wanahitaji msaada wa majeshi ya Kongo, ingawa hawana mawasiliano yoyote na jeshi la Kongo kwa zaidi ya siku 4 na hali yao sio nzuri sana, wanahitaji msaada. Ni Watanzania zaidi ya 40 ambao wamekwama, wamerekodi video pamoja na sauti ambazo wamezisambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wakiomba msaada kufuatia ghasia ambazo zinaendelea katika mji wa Goma. Lakini kundi la M23 ambalo limevamia mji wa Goma, nitakwambia hapa ni kwa nini mji wa Goma nchini DRC ni muhimu sana na kwa nini waasi wa M23 wanautaka sana mji wa Goma. Lakini wakati hayo yakiendelea, kundi la waasi wa M23 inasadikika ya kwamba mfadhili wao mkubwa ni Rwanda. Hivyo kuna uwezekano watu wanasema kwamba tukashuhudia labda vita vya moja kwa moja kati ya Kongo na Rwanda. Lakini wakati hayo yakiendelea ni kwamba mpaka kati ya DRC na Rwanda umefungwa, yani mpaka umefungwa tayari. Mpaka kati ya DR Congo na Rwanda umeripotiwa kufungwa baada ya waasi wa M23 kuingia Goma. Chanzo cha kidiplomasia kiliweza kuliambia shirika la habari la AFP kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia au kutoka kwenye kivuko kikuu kati ya nchi hizo mbili, yaani haruhusiwi mtu kuingia wala kutoka. Na ni wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa pekee ambao huduma zao sio za dharura na familia zao waliruhusiwa kuvuka walipokuwa wakihamishwa kupitia Rwanda. Shirika la utangazaji la Rwanda liliripoti kuwa baadhi ya mabasi yalikuwa yakisubiri kuwahamisha wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa na familia zao. Goma ni mji mkuu wa eneo la Kivu Kaskazini na nyumbani kwa zaidi ya watu milioni 1. Mji huo ambao uko katika mpaka wa DRC na Rwanda ni kitovu muhimu cha biashara na usafirishaji ambacho kinaunganisha miji ya uchimbaji madini inayosambaza madini na madini yanayohitajika sana kama vile dhahabu, bati, coltan ambacho ni kiungo muhimu katika utengenezaji wa simu za mkononi. Kundi la M23 lilichukua udhibiti wa mji wa Goma kwa muda mfupi wakati wa uasi mwaka 2012, lakini wakajiondoa baada ya makubaliano ya amani kufikiwa. Wakati hayo yakiendelea, shirika la Umoja wa Mataifa limesitisha shughuli zake mjini Goma mpaka pale hali itakapokuja kuwa shwari tena. Yaani shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP limelazimika kusitisha shughuli zake zote mjini Goma na eneo kubwa la Kivu Kaskazini, shirika hilo limesema. Katika taarifa kwenye mtandao wa kijamii wa X, shirika hilo limesema limeamua kuchukua hatua hiyo kutokana na kuongezeka kwa ghasia. Limeongeza kuwa watu 800,000 katika eneo la Kivu Kaskazini wanategemea msaada muhimu wa chakula na lishe. Shirika hilo litarejesha shughuli zake wakati hali itakapotengamaa kwa jamii na wafanyakazi wake, imesema sehemu ya taarifa hiyo. Lakini pia wakati hayo yakiendelea huko DR Congo, ni shirika la umoja ni Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili hali namna ilivyo huko DR Congo. Lakini pia rais wa Kenya amesema majadiliano ya moja kwa moja na M23 ni muhimu. Rais wa Kenya William Ruto ametangazia kuzorota kwa hali ya usalama nchini DR Congo. Ameangazia baada ya waasi wanaoungwa mkono na Rwanda kuingia katika mji muhimu wa Goma. Ruto amesema kuwa rais wa DR Congo na rais wa Rwanda Paul Kagame Wamekubali kuhudhuria mkutano wa dharura siku ya Jumatano kujadili mzozo huo. Ruto aliwaambia waandishi wa habari kwamba hali ilivyo, sioni uwezekano makubaliano ya kijeshi yakiwa suluhisho la changamoto inayokabili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Majadiliano ya moja kwa moja kati ya kundi la M23 na washikadau wengine mashariki ya DRC ni muhimu. Kwa sasa Kenya inaongoza Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye wanachama wanane ikiwemo DR Congo na Rwanda. Na kama nilivyokuambia, tutaangazia kiundani zaidi kwa nini mji wa Goma ni muhimu sana kwa M23 na ni kwa nini wanautaka mji huo. Mji wa Goma ulioko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa tena kitovu cha mzozo wa kikanda uliodumu kwa miongo kadhaa. Mapigano kati ya kundi lenye silaha linalojulikana kwa jina la M23 na jeshi la Kongo yamezidi katika eneo hilo na kuwafukuza zaidi ya watu 400,000 kutoka makwao tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini kwa nini Goma, mji mkuu wa mkoa huo, ni mji unaopiganiwa? M23 ni wakina nani? Kundi la M23 ni kundi lenye silaha ambalo lilijitenga na jeshi la Kongo miaka 10 iliyopita kwa madai ya kuwalinda Watutsi ambao kwa muda mrefu walikuwa wakilalamikia mateso na ubaguzi. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kuwa kundi hilo linaungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda ambayo pia inaongozwa na Watutsi, jambo ambalo serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Rwanda imesema hapo awali kwamba mamlaka nchini DR Congo inashirikiana na baadhi ya waliohusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi na Wahutu wenye msimamo wa wastani. Mwaka 2012 waasi waliikalia Goma kwa siku 10 kabla ya kuiachia kufuatia shinikizo la kimataifa. Baada ya hayo, kundi la M23 lilipata pigo baada ya kushindwa vibaya na jeshi la Kongo likisaidiwa na jeshi la kimataifa ambalo lilishuhudiwa kufurushwa kwao kutoka nchini humo. Wapiganaji wa M23 kisha walikubali kushirikishwa tena katika jeshi kwa ahadi kwamba Watusi watalindwa, lakini mwaka 2021 kundi hilo lilichukua tena silaha likisema ahadi zilikuwa hazijatimizwa. M23 tangu wakati huo wamechukua udhibiti wa maeneo mengi zaidi katika eneo la mashariki kuliko hapo awali. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema Rwanda ina hadi wanajeshi 4,000 wanaofanya kazi pamoja na M23 mashariki mwa Kongo DRC. Eneo la Goma likiwa kwenye ufuo wa kaskazini mwa Ziwa Kivu kwenye mpaka wa Rwanda, Goma daima imekuwa kitovu muhimu cha kisiasa na kibiashara. Mji huo una watu zaidi ya milioni 1 na kuufanya kuwa moja ya miji yenye watu wengi zaidi Kongo kutokana na udongo wake wa volkano wenye rutuba. Kihistoria, mji huo umekuwa kituo cha biashara chenye shughuli nyingi na nchi jirani ya Rwanda. Goma ni mojawapo ya miji mikuu ya uchimbaji madini inayosambaza madini yanayohitajika sana kimataifa kama vile dhahabu, bati, kolbati na koltani, na ina barabara muhimu za kimkakati za usafiri wa barabarani na angani. Pia ina kambi kubwa ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa, suala ambalo limevutia biashara nyingi, mashirika ya kimataifa pamoja na balozi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakadiriwa kumiliki asilimia 70 ya madini ya cobalt duniani, madini muhimu katika kuwezesha betri la lithium ion katika simu za mkononi, magari ya umeme na aina nyingi za sigara za kielektroniki. Huku ulimwengu unapojitolea kupunguza utoaji wa gesi chafuzi kwa kuhama kutoka kwa nishati ya sikukuku, kuna ongezeko la mahitaji ya vyanzo safi vya nishati. Tishio la vita vipya vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaweza kuvuruga ugavi wa kimataifa, kupanda kwa bei na kusababisha uhaba katika tasnia ya teknolojia na nishati safi. Je, Goma ikitekwa kitu gani ambacho kitatokea? Rais wa Kongo Felix Tshisekedi mwaka 2023 alisema kuwa Goma haitatekwa kamwe.
Ahadi zake za kuhakikisha kuwa mji huo hauna waasi zilikuwa juu kwenye orodha yake ya ahadi kwa watu wa Kongo, ikimaanisha kutekwa kwa Goma kungemuasili kisiasa kiongozi huyo aliyechaguliwa tena. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekata uhusiano wote nchi jirani ya Rwanda, jambo ambalo limesababisha onyo kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwamba mzozo wa sasa unaweza kuhatarisha kuongezeka kwa vita vya kikanda. Kuongezeka kwa mzozo kunaweza pia kusababisha uhaba wa rasilimali za kibinadamu ambazo tayari zimepungua kutokana na machafuko mengine. Wakati M23 inasonga mbele katika eneo la mashariki, maelfu katika vijiji vidogo wanayahama makazi yao na kuelekea katika hospitali za karibu huko Goma, jambo ambalo linawaelemea. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeonya juu ya kuongezeka kwa hatari kwa raia, huku jeshi la Kongo likipambana na waasi wa M23. Kundi la misaada ya kibinadamu linashutumu pande zote mbili kwa kutekeleza unyanyasaji mkubwa dhidi ya raia. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi ni hali za Watanzania zaidi ya 40 ambao wamekwama karibu na airport ya Goma. Tutazidi kukuhabarisha tujue hatima yao ni ipi. Je, watapatiwa msaada? Je, eneo ambalo wapo halitafikiwa na waasi wa M23? Je, UN kupitia wanajeshi wake pamoja na majeshi ya Kongo yatawasaidia hawa Watanzania? Mengi zaidi tutakuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, kaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.